Amesema lazima anatolea Mungu zabihu. Alikuwa anatolea Mungu zabihu sio kwa sababu alikuwa na ibada, lakini kwa sababu alikuwa anajua ukitolea Mungu lazima Mungu akubarikiwe. Mimi naongea na watu hapa, watu wote wanatoa fungu la kumi, wanatoa sadaka.
Amen.
Kama kuna shida ya vitu na pesa, njoo na kuombea utabarikiwa.
Amen.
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 Shadraka amekuja hapo wakati anafanya dua zake, pesa ilikuwa hamna. Nimemwambia itafanyika. Mimi sitaki kujua pesa itatoka wapi, lakini tayari mimi sibadilishi.
Amen.
Imefanyika bila kukopa pesa, kwa sababu tuko na Mungu.
Amen.
Anaenda alikuwa amekuja siku moja anataka kufukuza si choo zao, wamemwambia huko maneno ndio kusoma yake ilikuwa shida, wamesema hawezi kumaliza. Mwalimu wamesimama, nilimwambia mimi siwezi kukuombea, rudi pale pale, utasoma utamaliza.
Amen.
Amesoma, amemaliza, amefanikiwa.
Amen.
Uwezi unasali kila siku ukilala moto moto, iko na wakati lazima ulale kwa amani, iko na wakati lazima utembee kwa baraka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unajua kuna vitu inakera hata kichwa, lazima ukate na maisha yako. Utafanikiwa vipi ukikotolea Mungu pia na moto na maisha yako? Ibrahim, Mungu alikuwa anataka kuona kama Ibrahim yuko na moyo ya kutoa kila kitu alikuwa nacho kwa ajili ya Mungu.
Amen.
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 Mimi mara nyingi nasema nimeshatolea Mungu vitu vingi na vitu kadhaa bado sijatolea Mungu ni ndege, ni treni, ndio vitu na chombo cha maji ya kusafiria, basi kubwa, ndio kidogo nakosa. Lakini Mungu sio mimi natatolewa si Mungu vitu. Kwa sababu naamini Mungu ni naye.
Amen. Amen.
Toa na akili yako. Nikijenga nitafungwa, watanifunga na familia yangu, nitakuwa chakula changu. Toa na akili yako. Nikinunua gari nitapata ajali. Hii ni shetani.
Amen.
Toa na akili yako. Nikifanikiwa, nikivaa vizuri, nikitembea vizuri, nitapata maadui. Mungu, pesa ni ya Mungu.
Amen.
Unawaza ukiishi maisha ya kuombaomba ya kuteseka, hata mbingu utaingia kwa shida. Tuko na watu wanaiba sio kwa sababu walikuwa wamezaliwa wizi, kwa sababu ya kukosa. Usikubali siku moja uanze kuuza mwili yako au uanze kuiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umaskini. Ibrahim amesema lazima napeleka sadaka kwa Mungu. Baada ya Mungu kuomba Mungu Isaac, Ibrahim amesema nikiongea na mke wangu atatoka mchawi, nikiongea na watu watasema baba mbaya, acha niende tu.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anataka kutoa kitu ndani ya Ibrahim. Ukifuatilia historia ya Ibrahim, Ibrahim alikuwa ametoka na familia ilikuwa na mambo mingi sana. Alikuwa hamna ushirikiano. Ndio maana tena ndugu yake ilikuwa ushirikiano hamna. Ilikuwa na watu walikuwa wanakufa ghafla. Ilikuwa na matatizo aina mbalimbali. Ilikuwa na umaskini hali ya juu. Mungu amesema lazima nafungua account sio na benki ya dunia, na benki ya mbingu kwa ajili hii mtoto duniani abarikiwe.
Amen.
Ukisali ukiishi duniani lazima ubarikiwe.
Amen.
Usiseme mimi hapa naishi hata natembea tu na AC, mimi naona tu mbinguni. Unajua kama mbingu utaingia. Amen.
Amen.
Biblia inasema, Mungu anasema kwa Biblia, Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Huo mfano.